Rais wa Uturuki RECEP ERDOGAN na Rais wa Ukraine VOLODYMIR ZELENSKY wameamua kupeleka nafaka za chakula katika mataifa ya Afrika ambayo yanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Viongozi hao wamesema watahakikisha usafirishaji wa nafaka unafika katika mataifa hayo yenye uhitaji mkubwa wa uhaba wa chakula ikiwemo Djibouti, Somalia na Sudan. Uamuzi huu pia ulisimamiwa na Umoja wa Mataifa tangu Julai mwaka huu, ambapo awali Urusi ilikataa usafirishaji wa nafaka lakini sasa imeridhia. Hapo mwanzo Urusi iliweka vikwazo dhidi ya bandari ya Ukraine ambapo ilisababisha mamilioni ya tani za nafaka na mafuta ya alizeti kushindwa kusafirishwa na kusababisha mfumuko mkubwa wa bei za vyakula kupanda. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.